Mchana kweupe. Na Mungu anaweza kutumia kabisa akili zako kabisa ukaona. Niliona kabisa ile ajali kabla haijatokea. Mara nyingi ajali watu wanakuwa wanaona. Yaani dakika 10 kabla ya ajali amefumba macho namna yuko na akili zake. Anaona basi hilo ganga ganga damu zinatoka. Sasa asipochukua hatua ya kuomba, ni kweli dakika 5 zijazo mbap chini watu wanakufa. Na yeye mwenyewe inawezekana anakufa, maana kwa marehemu, hata ndoto yake hawezi kusimulia. Na anaweza kupata uzima. Sasa niliona Bwana. Sasa uliona ulifanya nini? Usitusimulie ujinga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ungechukua hatua ya maombi, ungetusaidia na wengine tukapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anasema yule marehemu Bwana nimemuota mara tatu. Alikuwa ananijia ndugu yako. Kumbe Mungu anakuonyesha Bwana, muombee huyu jamaa, mambo yake sio mazuri, mtafute vizuri, muombee, piga magoti, funga na acha ugali. Unaendelea kula. Sasa unakuja kutusimulia kwenye msiba sisi ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Acha kuwa marehemu. Inatakiwa uchukue hatua mapema kabla mambo hayajaharibika. Ndio maana Mungu anakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anaongea kwa njia ya neno. Kanisani hapa naweza kuwa nahubiri leo. Inawezekana katika kuhubiri kwangu hapa kuna watu nimewapa majibu ya ndoto zao pia. Kuna watu nimewapa majibu ya maono yao. Kwa hiyo unaweza, ndio maana kuja kanisani. Sasa msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya nani? Watakatifu. Unapokuja kanisani Mungu anaongea na roho yako. Ndio maana kuna mtu anaweza kubaki nyumbani kanisani, amebaki nyumbani, amekosa neno la siku hilo, kumbe ndio ilikuwa majibu yake ya Mungu. Ndio maana kuna umuhimu wa kuja kanisani kwa ajili ya kumuomba Mungu, kwa sababu kanisani Mungu anaongea na roho za watu. Ndio maana yake. Ndio maana umuhimu wa kukusanyika pamoja. Lakini pia unaweza kuwa unasoma neno. Mara nyingi nimesoma Biblia. Kila naposoma mara nyingi napata majibu ya maswali yangu. Majibu, unaposoma neno unapata majibu. Mungu anayafunua kupitia neno lake. Kwa njia nyingine ni ya neno. Njia ya saba, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kuruhusu ukutane naye uso kwa uso kama Musa. Ila bahati mbaya Mungu huwezi kumuona picha halisi. Musa akakutana nini? Kijiti kinachowaka nini? Moto. Musa, Musa, vua viatu. Mahali hapa patakatifu. Vua viatu. Na kutuma ukawakomboa wana Israeli. Mimi nikawakomboa nini? Mtajuaje kama ni wewe umeongea na mimi? Watanielewaje? Ndivyo Mungu alivyo. Anaweza kujitokeza moja kwa moja. Sasa hiyo ni mara chache kwenye Biblia nimeona mara mbili tatu, lakini pia kwenye Agano Jipya lote tumemwona Mungu katika mwili, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa na sisi miaka 33 na nusu. Wale waliopata neema ya kuweza kumuona walimuona kwa macho, na alikuwa anaongea nao kama Mungu. Ndio maana akasema walimu wetu wanafundisha mambo ya kawaida, lakini huyu jamaa anaongea na mamlaka. Jambo lingine la ngapi? La nane. Mungu anaongea kwa kutumia nature, asili. Yaani asili maana yake unaweza kushangaa unauona mti na unaona kabisa ishara mti unakauka ghafla. Ndio maana kuna watu wanaangalia nyumbani kwake akiona tu kuna wadudu fulani wakiingia, unakuta kuna kila saa wale nini vile vichura vile, chura wale wadogo wadogo, hamna hata sehemu ya kupita, mmejaa ndani ya nyumba kama nini, mmepuliza dawa zote, au mende wa kutisha. Kuna mende watu au panya. Kuna panya na kuna panya, kuna panya hawatoki, hata ufanyeje wapo. Kuna kitu kinakupa ishara juu ya jambo fulani, au kitu fulani kilikuwepo pale nje kama miti, unashangaa mti umepata tatizo fulani, au moto tu umetokea sehemu fulani. Mungu anatumia mambo ya asili kwa ajili ya kuongea na wewe. Sasa unatakiwa kuwa na macho ya kuona, kwa sababu njia ambazo Mungu pia amezitumia kwa ajili ya kuongea. Na nyingine, Mungu huwa anaongea kwa sauti ndogo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Mtumishi wa Mungu Elia alikuwa kama wewe. Ndio maana kitabu cha Yakobo 5:17 anasema Elia alikuwa mtu kama sisi. Akamwomba Mungu mvua isinye, haikunya miaka 3 na nusu. Akamwomba mvua inye, ikanya kwa miaka mingine na ukuja. Elia alianza kumwomba Mungu kama unavyotaka kuomba leo kwa ajili ya kujua kusudi na mpango wa Mungu. Alipoanza kuomba majibu hayakuja. Ikatokea ngurumo kubwa, likatokea sauti, mara upepo, mara nini, mara ni sauti la ajabu ajabu. Alafu mwishoni baada ya masaa 2 kakaja ka sauti kadogo kembamba, Elia, Elia. Mungu anapenda kuongea kwa upole. Ndio maana ukiona mtu anakwambia kafanya kitu fulani, anakushurutisha, huyo sio Mungu. Mungu hafanyi kulazimisha. Na Mungu hajawahi kumlazimisha mwanadamu. Mungu anamshawishi mwanadamu, anamshauri. Biblia yote hakuna sehemu Mungu alimlazimisha mwanadamu, usipofanya hivi nitakuua. Huyo sio Mungu. Ndio maana ukijua siri ya manabii wa uongo kikubwa, wanakupa masharti. Ndani ya siku 3 usipotoa 100,000 utafanya nini? Utakufa. Unakumbuka yule nabii nani yule? Tusimtaje kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na tafuta milioni 1. Ah, nabii sina, nitapata wapi? Nimesema hivi, usipotafuta ndugu zako wote wanakufa sasa hivi. Kweli nabii anatafuta milioni 1. Lakini ukishaona unapewa shurutisho, Mungu hafanyi kazi hivyo. Mungu ni mstaarabu katika sauti yake. Mungu anapenda kuongea nawe kama mtoto, sio kama mwajiri. Mungu anapenda kuongea sauti yake nyembamba, inakuelekeza. Ndio sauti ya Mungu mara nyingi. Kwa mara nyingi Mungu anaweza kuongea pia kwa namna ya utaratibu na ustaarabu. Sasa hizo ni njia kama 10 na ziko nyingine nyingi ambazo tukipata muda wa kuyaongea tunaweza kuongea siku nzima na milele. Nisikilize kwa makini ninapomaliza. Wewe hujaumbwa kwa bahati mbaya. Umeumbwa kwa makusudi na lengo la Mungu. Aliyekuumba wewe ni Mungu. Hajakuleta duniani uteseke. Nehemia 3:33. Amekuleta kwa ajili ya makusudi, ili akupe neema, ili akupe ufurahie, ili utawale. Anajua anachokuwazia, ila anataka uchukue hatua. Hatua ya kwanza anasema niite Baba, kisha niombe. Mwambie Mungu, naomba nijue makusudi yako. 2025 nakwendaje? Natokaje Bwana? Anasema mstari wa 13 pale katika Nehemia 29:13 anasema nitafute sasa. Kuna swala la kumtafuta Mungu ili ukutane naye kwa njia ngapi? Njia zaidi ya 10. Anaweza kutokea kupitia neno, anaweza kuongea na wewe moja kwa moja, anaweza kukupa ndoto, anaweza kukupa maono, anaweza kutuma mtu, anaweza kumtuma mtu kabisa, akamtuma kwako, kamwambie fulani, kama alivyofanya kwa Kornelius, kama alivyofanya kwa Paulo wakati ambapo alitakiwa kamwone Petro. Kwa Mungu ana njia nyingi. Zote hizo Mungu anatimiliza makusudi yake juu ya maisha yako. Natamani leo uamue kuchukua hatua ya kumuuliza Mungu 2025 katika mipango na malengo yangu yote, ipi ni la kwako? Naomba ya kwangu ya shuke chini, bali kusudi lako lipate kufanya nini?